Ndani ya video hii nitakuonyesha mambo matatu ya msingi kuzingatia kuweza kujenga biashara ya kitaalamu mtandaoni yenye kukuingizia faida ya shilingi milioni 3, 5, 10, 15, 20 au zaidi kila mwezi kwa kipindi kifupi mno, na haijalishi hata kama mtaji wako ni mdogo kama shilingi 500,000. Hello, kwa jina naitwa Dr. Said Said, mkurugenzi wa kampuni ya Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wafanyabiashara pamoja na wafanyabiashara watarajiwa kuweza kujenga biashara za kitaalamu mtandaoni. Na nimekuwa nikifanya kazi hii zaidi ya miaka 8, na katika miaka 8 hii tumewasaidia wanafunzi wengi kupata matokeo ya ajabu. Na usitaki uniamini kwa sababu matapeli sasa hivi ni wengi mtandaoni, wacha nikuonyeshe ushahidi. Hawapa ni baadhi ya wanafunzi wangu ambao nimewasaidia kujenga biashara. Kwa mfano, huyu ni Pius, tumemsaidia kutoka sifuri hadi milioni 7 ndani ya miezi 2 hadi kuingiza milioni 14 kwa mwezi hadi kujenga nyumba. Huyu hapa ni Edwin Zakaria, tumemsaidia kukuza biashara yake kutoka 200,000 hadi milioni 8.5. Huyu hapa ni Deogratias Lauo, tumemsaidia kutoka sifuri hadi milioni 2.5 kila mwezi hadi milioni 25 kwa mwezi. Huyu hapa ni Coach James Mwang'amba. Hata kama unamfahamu Coach James Mwang'amba, wasiliana naye kisha muulize kwa Tanzania hii nani bingwa wa kujenga biashara mtandaoni, ye mwenyewe atakwambia. Na hizi shuhuda zipo nyingi sana. Huyu tumemsaidia kujenga biashara ya milioni 36 kwa mwezi. Huyu hapa nimeweza kuingiza zaidi ya milioni 10 ndani ya miezi 5. Kama unavyoona shuhuda hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema mauzo yameongezeka kutoka faida milioni 1 mpaka milioni 3 kwa mwezi na sipo active sana. Huyu hapa mwezi wa sita aliingiza 1.4 million, kisha 1.1 million, kisha 2.6 million. Huyu ni Edwin, hii ni shuhuda ya zamani. Sasa hivi anaingiza zaidi ya milioni 8.5 kwa mwezi. Huyu hapa tumemsaidia Deogratias kuingiza 25 million kwa mwezi. Huyu hapa ni Khalfan ambaye kipindi hichi nimepiga naye picha, tulienda Morogoro kufanya conference, na kwa kipindi kile alikuwa anaingiza takriban milioni 3 kwa mwezi. Sasa hivi biashara yake inamuingizia zaidi ya milioni 1 kwa siku. Na hizi shuhuda zipo nyingi kama unavyoona, ni nyingi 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 mno. Nikiendelea hapa sitomaliza, lakini still unaweza ukasema, ah, dokta, hizi zinaweza zikawa feki, tukuamini vipi? Sasa wacha nikuonyeshe kitu kingine. Ukija katika YouTube nimewahoji hawa wanafunzi wangu. Huyu hapa Pius kama unavyoona ameingiza milioni 7 ndani ya miezi 4. Huyu kutoka sifuri hadi milioni 3 ndani ya mwezi mmoja. Huyu Halfani milioni 7 ndani ya miezi 2, kutoka 300,000 hadi milioni 6 kwa mwezi, kutoka 300,000 hadi milioni 15 kwa mwezi, faida ya 2.5 milioni kwa mwezi. Huyu anaingiza milioni 5 ndani ya wiki 3, kutoka 600,000 hadi milioni 6 kwa mwezi. Huyu anaingiza 25 million kwa mwezi. Huyu milioni 18 ndani ya miezi 4, na shuhuda ni nyingi. Huyu alikuwa ni houseboy mpaka kuingiza milioni 7 kwa mwezi. Huyu Halfani jinsi anavyoingiza milioni 1 kwa siku, and so on and so forth. Naweza nikaendelea hapa nikatumia lisali zima, kila siku tunapata shuhuda za kufa mtu. Sasa baada ya kuona shuhuda hizo, hakikisha unaangalia video hii hadi mwisho kujua exactly wanafunzi wangu wamewezaje kuingiza vipato vikubwa namna hiyo kwa kipindi kifupi mno. Kwa hivyo kuna mambo matatu ya msingi ambayo unatakiwa kuzingatia kama unataka kujenga biashara yenye mafanikio makubwa. Chukulia kujenga biashara kama hivi vitu vitatu. Kunakuwa na dereva ambaye ndio mfanyabiashara, kunakuwa na usafiri ndio biashara yenyewe, na kunakuwa na barabara ambayo hiyo ndio njia ya kufuata au strategia ya kufuata kuweza kujenga biashara yako. Na vitu vyote hivi vitatu muhimu, lakini watu wengi wanafocus hapa na wanasahau haya mambo mawili. Ndio maana mtu anakuja anauliza, nifanye biashara gani nipate mafanikio? Hiyo ni sawasawa na kuuliza niendesha gari gani kutoka Dar kwenda Arusha, hali ya kuwa wewe hujui kuendesha gari. Haijalishi utapewa gari gani, kama hujui kuendesha gari, hujui kuendesha gari. You need to understand namna ya kuendesha gari, na kama hujui njia gani ambayo unatakiwa kupita kufika huko unakotaka kuenda, haina faida. Hata kama unajua kuendesha na usafiri unao na hujui ufuate njia gani, huwezi kupata mafanikio. Kwa hivyo haya mambo matatu ndio mihimili muhimu ambayo unatakiwa kuwa nayo kuweza kujenga biashara yako. Sasa tukianza kipengele cha kwanza, dereva, kuna sifa ambayo wewe unatakiwa kuwa nayo kama mfanyabiashara kuweza kujenga biashara yenye mafanikio ya hali ya juu, na sifa zenyewe ni zifuatazo. Sifa ya kwanza ni clarity, kujua exactly unataka nini. Amini usiamini, watu wengi wanasema mimi nataka kufanya biashara, lakini kwa nini unataka kufanya biashara? Hajui.
Unataka kuingiza shilingi ngapi? Hajui. Kama huna clarity, hujui exactly unataka nini, vipi utapata mafanikio? Jambo la pili, njaa ya mafanikio. Unatakiwa kuwe na njaa ya kufa mtu. Unataka kuingiza milioni 10 kwa mwezi, kama huna njaa ya kuingiza milioni 10, hata ufundishwe na Bill Gates, hautoingiza milioni 10 kamwe. Kuwa na njaa ni jambo la msingi kabisa. Aliulizwa Tony Robbins, what is the number one thing ambayo umeona watu wenye mafanikio makubwa wanayo? Wakasema they are hungry like crazy. Unatakiwa kuwa na njaa kama mbwa mwitu ambaye hajala mwezi mzima. That is the hunger that we are talking about. Sifa nyingine waliokuwa nayo, hawaogopi kuchukua risk. Watu wengi wanaogopa kuchukua risk. Mtu anasema nataka kuingiza milioni 10, lakini kuwekeza pesa kuingiza hizo pesa anaogopa kupindukia. Sasa kama unaogopa kuwekeza pesa kuingiza milioni 10, kwa nini upewe milioni 10? Nani akupe milioni 10? Kama wewe unaogopa kutoa pesa kupata mafanikio, vipi unategemea mteja akulipe wewe pesa kwa huduma au bidhaa unayotoa? Haiwezekani. So you need to be able to take risk. Ikisha jambo jingine, wanapenda sana kujifunza. They are hungry for knowledge. Bila kujenga taaluma ya kupata mafanikio, kamwe hautopata mafanikio. Ikisha vile vile wana subra ya hali ya juu. Mafanikio yanahitaji subra. Unaweza ukaingia ukapambana mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, usipate matokeo ya kuridhisha, lakini watu wengi wanakata tamaa. Lakini watu wenye mafanikio wana sifa ya kuwa patient, wanakuwa na subra, wanakuwa na uwezo wa kustahamili kabla ya kuona mafanikio. Na jambo la msingi kabisa waliokuwa nayo, wana nidhamu ya kufa mtu. Kuna msemo unasema discipline is equals to success. Huna nidhamu, hupati mafanikio, full stop. Kama wewe ni mvivu, kama wewe unapenda kuhairisha hairisha ovyo, basi biashara si kwa ajili yako. Huyo ndio dereva. Ukishakuwa na sifa hizi sasa, ukipatiwa biashara, na haijalishi biashara gani, unaweza ukapatiwa biashara yoyote ukapata mafanikio. Sasa watu wengi wanauliza nifanye biashara gani nipate mafanikio? Kwanza kuanze hapa, wewe unazo sifa za kufanya biashara? Kama huna, hata upewe biashara gani haisaidii. Sasa tujalie sifa hizi unazo, upo tayari sasa kufanya biashara. Tuseme una 500,000 mkononi, hizo 500,000 utazitumiaje kuweza kuingiza milioni 3, 5, 10, 20 kila mwezi? Una njia mbili.
Njia ya kwanza ni kufanya biashara ambayo inaitwa ni commodity business. Unaichukua ile 500,000 unanunua bidhaa, ndio maana tunaita ni commodity business. Unauza, unapata faida, unazungusha tena ile pesa, unauza, unapata faida, ikisha unakuwa unakuza mtaji hatua kwa hatua, au kwa njia nyingine tunaita ni capital gains. Njia ya pili ni kufanya biashara ambayo ni expert business. Na utofauti kubwa ya commodity business na expert business ni kuwa katika expert business mtaji wako sio bidhaa unazonunua, bali mtaji wako ni taaluma ambayo umejenga. Kwa hivyo kila ukiona utaalamu wa hali ya juu ndivyo unavyolipwa pesa kubwa zaidi. Na unaweza ukaanza sokoni, pengine taaluma yako ni ndogo, lakini yule mtu mwenye tatizo pengine atafaidika na taaluma ile ndogo. Na kila siku unaikuza taaluma yako, faida yake ni kuwa kila utaalamu wako ukiongezeka, ndo unaongeza probability ya wewe kuingiza kipato kikubwa. So tukiangalia tofauti ya commodity na expert business, katika commodity business mtaji kawaida ni mkubwa kama unataka kuingiza kipato kikubwa, na ndio maana watu wengi ukiwauliza kwa nini unashindwa kujenga biashara yenye kuingiza faida milioni 2, 3 au zaidi kila mwezi, wanakuambia sina mtaji. Mtu akishasema hivyo, najua ndani ya kichwa chake anafikiria kufanya biashara ya commodity business, na ulemavu wa biashara hiyo ndio hiyo. Kama huna mtaji kweli utahangaika. Vile vile hata kama mtaji unao, umeanzisha biashara, kinachotokea ni kuwa baada ya miezi 2 mitatu, jirani yako atafungua duka kama lako, anauza bidhaa kama zako, ikisha ushindani unaingia. Kwa hivyo kama tuseme unaingiza 500,000 kwa siku, ikisha baada ya muda fulani mtu mmoja tu amefungua, basi kishachukua asilimia karibia 50 ya wateja wako katika duka lake. Kwa hivyo unatoka kuingiza 500,000 kwa siku hadi 250,000 kwa siku, ambayo ina affect kwa kiasi kikubwa kipato gani utaingiza mwisho wa mwezi. Ikisha ili kuendelea kushindana sasa, inabidi upunguze bei, na ukipunguza bei faida inazidi kuwa ndogo, na faida ikiwazidi kuwa ndogo, basi kukuza ile biashara inakuwa ni ngumu mno. Kwa hivyo hiyo ndio challenge ya commodity business, na ndio maana watu wakiona shuhuda za wanafunzi wetu hawaamini kuwa mtu anaweza akaingia ndani ya miezi 3, 4, 5 Mtu anaingiza milioni 4 au milioni 5 kwa mwezi, wanaona kitu hakiwezekani. Why? Kwa sababu fikra yao yote ipo katika aina hii ya biashara ambayo ni commodity business. Sasa option ya pili au njia ya pili uliokuwa nayo ya kufanya ni biashara ambayo tunaita ni expert business. Hii ni biashara ya kitaalamu. Kwa hivyo wewe ni mtaalamu, unaingia sokoni, unajiposition kama mtaalamu mwenye kutatua tatizo maalum. Kwa hivyo hapo vinahitajika vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kundi maalum ya watu wenye matatizo fulani, na kitu cha pili uwezo wako wa kutatua matatizo yao. It is that simple. Kama mtu ni mnene uko mtaani anahangaika kupunguza uzito, unaweza ukajiposition kama mtaalamu wa kumsaidia kupunguza uzito. Kama mtu ni mmiliki wa biashara anahangaika kupata wafanyakazi wazuri, wewe unaweza ukajiposition mtaalamu sokoni kuwasaidia kupata wafanyakazi wazuri katika biashara yake. Kama kuna wanafunzi wanashindwa kufaulu mitihani yao ya form 6, unaweza ukajiposition kama mtaalamu wa kusaidia kufaulu mitihani yao ya form 6. Na taaluma zimejaa tele kwa sababu matatizo yamejaa tele huko sokoni. Tatizo lolote lilokuwepo sokoni, basi wewe unaweza ukajiposition sokoni kama mtaalamu wa kutatua hilo tatizo. So faida ya biashara hii, mtaji ni mdogo. In fact mtaji ni kama hakuna. Sana sana mtaji utatumia sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kukuza taaluma yako, na sehemu ya pili kuweza kulipia kwa ajili ya kutangaza kuwa wewe ni mtaalamu wa kutatua lile tatizo. Lakini pesa hazitumiki katika kununua bidhaa au kukuza mtaji wa bidhaa yako. Taaluma yako sio ghali kama ilivyokuwa kununua commodity. Ikisha ushindani wake ni mdogo mno. Kwa nini ushindani ni mdogo? Kwa sababu kila tatizo ina fomula yake ya kutatua, na kwa vile matatizo ni mengi sana, huingii katika ushindani. Pili, hata kama unaingia katika soko lenye ushindani, namna unavyotatua tatizo hilo wewe ni tofauti na mtu mwingine anavyotatua. Na ukiingia na mindset kuwa mimi ni mtaalamu ndo nitakuwa natatua tatizo hili, utakuwa tofauti na watu wengine wenye kujaribu kutatua matatizo kama yako. Jambo la tatu, faida ni kubwa. Kawaida wataalamu hulipwa pesa nyingi. In fact, kila ukipandisha bei ndo watu wanazidi kukuona kuwa wewe ni mtaalamu na watakuamini zaidi. Cha ajabu, tofauti na commodity business, kwa vile nyote mnauza bidhaa zinazofanana, kupandisha bei mtu anakukimbia, anaenda katika duka jingine wenye kuuza bidhaa ile ile kwa bei rahisi. Lakini kwa wataalamu, kwa sababu watu hawanunui bidhaa au hawanunui huduma, wanalipia taaluma yako kutatua matatizo yao. Kama wewe ni mtaalamu mzuri, basi watakuwa tayari kukulipa pesa nyingi. Mfano mzuri ni madaktari bingwa. Sometimes mtu anapata tatizo maalum. Kwa mfano, kuna daktari bingwa wa moyo na mtu wako wa karibu amepata tatizo la moyo, na ukienda kwa daktari bingwa ambaye ni best Tanzania nzima, akikwambia kutatua ili tatizo unatakiwa utulipe shilingi milioni 4, ni bora zaidi kumlipa yeye milioni 4 kuliko kumlipa mtaalamu mwingine ambaye hajabobea kama yeye. Utakuwa tayari ku risk zile milioni 4 kwa sababu unajua huyu ni mtaalamu. Kwa hivyo wataalamu huwa wanalipwa pesa nyingi zaidi. Ikisha kwa vile profit margin yako ni kubwa, faida yako ni kubwa, karibia asilimia 80 hadi 90 ya kipato unachoingiza ni faida. Kuikuza inakuwa ni rahisi, utaweza kuwekeza zaidi katika matangazo na marketing na kuscale biashara yako inakuwa rahisi sana. Ndio maana tuna wanafunzi ambao wanawekeza mpaka dola 100 kwa siku kwenye matangazo, na ndio maana biashara zao zinakuwa kasi kubwa mno. Sasa kama umeshaingia katika expert business, kwanza uingie katika biashara gani ya expert business ambayo inalipa? Of course hapa sitokwambia exactly ufanye biashara gani, lakini nitakupa sifa nne ambazo ni za msingi za kufuata kama unataka kuingia katika biashara yenye kulipa. Sifa ya kwanza, iwe inatatua maumivu makali. Kwa hivyo kila maumivu ya soko lako likiwa makali, ndivyo fursa ya kutengeneza pesa inakuwa kubwa. Uwezo wa kulipa, unataka uwe katika soko ambalo wale wateja wataweza kukulipa. Inawezekana maumivu ni makali. Kwa mfano, mtu anakosa ajira, ni maumivu makali, lakini ataweza kukulipa mtu alikuwa hana kazi? It's a challenge. Okay? Sisemi haiwezekani, lakini inakuwa ni ngumu. Ikisha sifa ya tatu, liwe katika soko lenye kukua. Na unakumbuka nishai kupata mwanafunzi mmoja, yeye kazi yake ilikuwa ni kurekodi DVD. Sasa hiyo ni biashara ambayo inakufa, watu wanaanza kuacha kutumia DVD. Au tuseme wewe upo katika biashara ya gazeti sasa hivi, it's a dying market, ni biashara ambayo inakufa. Ikisha vile vile uwemo katika biashara ambayo walengwa wanapatikana sokoni kiurahisi.
So let's say upo katika biashara ambayo unawalenga labda plastic surgeon, madaktari wa plastic surgeon. Utampata wapi utabandika wapi tangazo umpate daktari wa plastic surgeon? It's very very difficult. So tafuta soko ambalo hata nikitaka kuwafikia walengwa inakuwa ni rahisi kuwafikia. Sasa tujalie sifa za kuendesha biashara unayo, ushajua unatakiwa kufanya expert business na ushajua biashara gani ya kufanya zenye sifa hizo nne. Njia ya tatu ni kufahamu njia sahihi au strategia sahihi ya kuweza kufika sehemu unayotaka kufika. Na kuweza kufanya hivi unahitaji mambo mawili. Jambo la kwanza ni uwezo wako wa kutatua maumivu kwa wateja. Kwa hivyo unatakiwa kuwa na formula ya kuweza kutatua maumivu ya walengwa wako. Na jambo la pili, unahitaji mashine ya kunasa wateja. Nafikiria jambo la kwanza halihitaji maelezo ya kina, kwani kama wewe ni mtaalamu wa hilo soko unatakiwa kuweza kufahamu namna ya kutatua maumivu kwa wateja. Sasa tukizungumzia mashine ya kunasa wateja ni kitu gani? So mashine ya kunasa wateja ni mfumo kamili ambao unatumia kwa ajili ya kupata wateja kiurahisi katika biashara yako. Na mashine hii inakuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tunaita ni input, process na output. Ile input ni hatua ya awali ya mashine. Kwa biashara yako itakuwa ni traffic. Kwa hivyo unataka watu wengi waone kuwa mimi ni mtaalamu mwenye kutatua tatizo fulani na nitaweza kukusaidia wewe kutatua tatizo lako. Unataka walengwa wako wapate ujumbe wako. Hiyo ndiyo traffic. Na kila ukiweza kuwapata walengwa wengi kuona, ndivyo unategemea kuwa utaingiza kipato kikubwa zaidi. Na traffic, mfano wa traffic ni matangazo ya Facebook, matangazo ya Instagram, post ambazo unatuma katika TikTok, YouTube na kadhalika, ili watu waweze kuingia kwenye mashine. Ikisha kuna vitu vitokee kwenye mashine ili uweze kuingiza pesa. So hatua ya pili ni mashine yenyewe sasa. Na mashine ni mfumo ambao unautumia kwa ajili ya kuwafanya watu wakujue, wakupende, wakuamini. Wakishakujua wanaanza kukujua huku na huku wanapata kukujua zaidi. Ikisha wakupende wanaona da, huyo mtu naona yuko makini sana. Ikisha mwisho wa kuamini. Kwa hivyo ukija kutangaza ofa, watu ndio wanakulipa pesa. Sasa wewe kitu ambacho unataka ufanye katika traffic, tuseme unanunua traffic, kwa sababu kuna traffic ya bure na kuna ya kununua. Ya bure ndio hizo post unaweka katika TikTok, kama video ni YouTube, unaposti, haikugharamikii pesa yoyote. Unaweza ukapata watu wakaona wakaja, lakini tatizo la traffic ya namna hiyo ni kuwa kama huna followers wengi itakuchukua muda mrefu kuanza kuingiza kipato chochote. Lakini option ya pili ambayo ni ya haraka zaidi, na hii tunawafundisha wanafunzi kupata hela kwa haraka sana, ni kununua traffic. So unaweza ukaenda Facebook au Instagram ikisha ukalipia traffic. Na tuseme umelipia traffic yako tuseme $5 kwa siku. Kama huna $5 kwa siku, unaweza ukaanza na gharama ndogo kuliko hiyo. So $5 kwa siku, tuseme watu wameingia ndani ya jukwaa lako. Mashine yako inakuwa ndio jukwaa lako, unaitumia kama mashine. Na jukwaa linaweza likawa ni group la WhatsApp. Yapo majukwaa mengi, lakini kwa mfano huu nitatumia group la WhatsApp. Tuseme $5 kwa siku inakuletea tuseme watu 50 kila siku wanaingia ndani ya jukwaa lako. Na ndani ya jukwaa wakiingia, kitu gani kinatokea? Kinachotokea ndani ya jukwaa lako, unajenga uaminifu kwa kuwapa kitu bure. Na kitu gani kizuri unaweza ukawapa bure ambayo itajenga uaminifu kwa haraka? Ni kuwaelimisha namna ya kutatua matatizo yao. That is the best thing you can do for them. Kuwaambia, sikiliza, wewe unahangaika kwa unene, jinsi ya kupunguza kilo 5 ndani ya siku 5. Unawaelimisha ndani ya jukwaa lako, na kama umeelimisha vizuri na wamekujua, wamekupenda, wamekuamini, then ukija kutoa ofa unategemea uingize zaidi ya $5 hapa. So tuseme ofa yako ni $50 kwa pesa za Tanzania ndo kama 200,000. Umetoa ofa ya coaching ya kupunguza uzito na mtu mmoja tu amenunua katika watu 50, hapo ushaingiza $50. Kwa hivyo that is how you make money. Unaingiza $5 kwa siku, kuna vitu vinatokea hapa, inatema $50 kwa siku. Ukisema okay, naona mambo yanaenda vizuri, wacha tuongeze budget hapa, badala ya $5 tufanye $10. Unaingiza $10 huku badala ya watu 50 wanaingia watu 100, na baada ya kuingia watu 100 unaingiza $100 kwa siku.
Na ndio maana tuna wanafunzi wanaingiza mpaka milioni 1 kwa siku. Tuna mwanafunzi mmoja anaingiza mpaka milioni 2.5 hadi milioni 3 kwa siku kwa sababu ya mashine hii ya kunasa wateja. Kwa hivyo ukitaka kujenga biashara yenye kukuingizia kipato kikubwa hali ya kuwa mtaji wako ni mdogo, unafanyaje? Unafanya haya mambo matatu. Jambo la kwanza, unahakikisha unazo sifa za kujenga biashara. Clarity, njia ya mafanikio, huogopi kuchukua risk, unapenda kujifunza, una subra ya hali ya juu na unajenga nidhamu ya kufa mtu. Kisha ukija katika biashara, unafanya biashara ambayo tunaita ni expert business, na unachagua biashara zenye sifa hizi nne: inatatua maumivu makali, walengwa wako wana uwezo wa kukulipa, unaingia katika soko lenye kukua na walengwa wako wanapatikana sokoni kiurahisi. Kisha tunakuja katika njia ya kujenga biashara, unatatua maumivu ya walengwa wako au wateja wako na unajenga mashine ya kunasa wateja. Sasa je, utapenda tukushike mkono kukusaidia kujenga biashara ya namna hii kwa kipindi cha mwaka mzima? Kama jibu ndiyo, basi nina habari nzuri nzuri sana. Ninakukaribisha katika program ya Online Profits University Mentorship. Hii ni mentorship ya mwaka mzima inayokuja na kozi sita ya Online Profits University. Inakuja na mentorship ya kila wiki pamoja na support. Kunakuwa na jumuiya ya wafanyabiashara kama wewe, kunakuwa na live ya kila wiki, na lengo la hili program ni kukusaidia kupata wazo la biashara haraka sana. Hata kama mtaji wako ni 500,000, utakusaidia kupata wazo zuri kabisa kwa haraka sana. Na jambo la pili ni kukusaidia kuingiza milioni yako ya mwanzo ndani ya kipindi kifupi. Na jambo la tatu, kukusaidia kukuza kipato chako kuvuka shilingi milioni 3, 5 au hata 10 kila mwezi. Sasa wacha nikuonyeshe hii course ya Online Profits University ni nini na jinsi hii course itaweza kukusaidia kujenga biashara yenye kukuingizia kipato kikubwa mtandaoni. So hii course ni ya wiki 6 kama unavyoona, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita. Na wiki ya kwanza tutakuja kuzungumzia msingi wa biashara, kuhusu biashara ni nini, jinsi ya kupata wazo zuri la biashara. Na huku chini kutakuwa na vitu vya kudownload, kuna vitabu kadhaa vya kudownload kwa ajili ya kukusaidia kuweza kupata wazo zuri la biashara. Vile vile utapata kujifunza namna ya kufanya mauzo ya awali. Moja ya changamoto kubwa kwa wafanyabiashara wapya, wanakuwa wanaogopa kuuza. Yale mauzo ya mwanzo ndo ngumu kuliko mauzo yote. Kwa hivyo hapa tutakufundisha exactly kitu gani ufanye uweze kufanya mauzo ya awali. Then baada ya hapo tunakuja wiki ya pili. Sasa hapa tunazungumzia kitu ambacho tunaita mind body spirit, roho, mwili, akili na utulivu wa moyo. Ukiweza kubalance hivi vitu vitatu hivi, roho, mwili na akili, hapa ndo unapopata utulivu wa moyo. Very very powerful stuff. Tunaongelea vitu ambavyo hujawahi kuvisikia. Utapata kujifunza namna ya kuutunza mwili wako kuweza kuperform vizuri katika biashara. Tutazungumza jinsi ya kujenga clarity. Kama tumesema, moja ya sifa ya mfanyabiashara mzuri ni kuwa na clarity ya kufa mtu. Utajifunza jinsi ya kujenga clarity, kuweza kujua wapi unaelekea. Utapata kujifunza namna ya kujenga nidhamu ya kufa mtu. Hapa utajifunza jinsi ya kubadilisha mindset yako ukawa na fikra ya kitajiri. Then baada ya hapo tunakuja wiki ya tatu, na wiki hii utapata kujifunza jinsi ya kujenga mashine ya kunasa wateja. This is one of my best weeks, manake hapa sasa ndo tunaingia katika practicality sasa. Then tunakuja wiki ya nne, na hapa utajifunza mbinu na saikolojia ya kuuza kama wazimu. Kama kuuza kwako ni shida, basi wiki hii hilo tatizo litaondoka. Utapata kujifunza jinsi ya kuuza kwa watu wengi kwa wakati mmoja, ambapo hapa nitakuzawadia vitabu viwili hapa. Kitabu cha kwanza, jinsi ya kusuka ofa ya kufa mtu. Vile vile nitakupatia nakala ya jinsi ya kuuza kwa mtu mmoja mmoja, ambayo itakusaidia kuzungumza kitu gani exactly hapa, hususan kama unauza bidhaa za bei ya juu. Una bidhaa unauza milioni 2, milioni 3, unataka kuuza kwenye simu, unazungumza maneno gani ili uweze kufanya hayo mauzo. Bila ya kusahau copywriting, utajifunza jinsi ya kutumia taaluma ya copywriting kuandika maandishi yenye kuwafanya watu wanatokwa na udenda mdomoni na kutamani kulipia bidhaa au huduma unayouza. Na hii ndio silaha yako ya kuuza mtandaoni. Ukiona kuna baadhi ya watu wanauza kiurahisi mtandaoni, basi wamejifunza taaluma hii ya copywriting. Na hapa kama unavyoona tunazo resources nyingi hapa kuhusiana na topic hii ya copywriting.
Then wiki ya tano utapata kujifunza jinsi ya kutumia Facebook na Instagram kutangaza kama bingwa. Sasa hapa ndo utamaster namna ya kupata traffic hiyo ya kulipia nilokuwa nakwambia. Ikisha tamalizia wiki ya sita ambapo utajifunza jinsi ya kuboresha na kukuza biashara yako kwa kasi. Tuseme hapa ndo unaingiza milioni 1, milioni 2 kwa mwezi, unataka kufika milioni 10, unafanyaje? Sasa wiki hii itakusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuscale biashara yako. So hiyo ndo kozi ya wiki 6 ya Online Profits University. Lakini mbali na hiyo kozi unapata na mentorship ya kila wiki pamoja na support. Kutakuwa na ufuatiliaji kutoka kwa kocha wako pamoja na mimi kujua maendeleo yako wiki hadi wiki. Mbali na hapo kunakuwa na support katika platform yetu tunayotumia ambayo tunaita School. So kama unavyoona hii hapa ni community. Katika hii community watu wanaweza kucomment, kuuliza maswali kama huyu ameuliza swali muda si mrefu. Wengine wanashare shuhuda kama huyu amesema nimevunja laana mpya ya kupata milioni 10 kwa mwezi, na watu hapa wana comment wanampa pongezi. Na ameelezea humo exactly kitu gani amefanya kuweza kuingiza milioni 10, na hizi ni comment za watu, watu wanampa pongezi, hongera hongera hongera. Hapa tunakupatia support, unauliza swali unajibiwa. Then of course ni jumuiya ya wafanyabiashara kama wewe. So kama unavyoona hapa unapata kuconnect na wafanyabiashara wengine, unatuma comment, wengine wanachangia, mnaweza ukachat na members wengine. Kwa hivyo ukija hapa katika members, umemwona labda huyu DTM, unasema ah, wacha ni chat naye. Unakuja hapa una chat naye, unaweza ukaconnect na wafanyabiashara wengine mkajenga udugu zaidi, mkasaidiana kuweza kufika mbali pamoja. Then vile vile kunakuwa na live ya wiki. So kama unavyoona hapa, ukija katika kalenda hapa, kila wiki tunafanya live siku za Jumatano na siku nyingine siku za Ijumaa vile vile, Ijumaa nyingine huwa tunafanya live vile vile. Kwa hivyo kila wiki tutapata kuaddress changamoto zako. Kama una challenge yoyote au unahitaji msaada wowote, utaweza kuhudhuria live. Kama umefika hadi hapa, inawezekana umefurahishwa na ujumbe ambao nimeshare na wewe, na inawezekana ndani ya kichwa chako nasema Doctor, it's amazing, nimefurahishwa, nimependa shuhuda, nimeipenda hii program na ninatamani kuingia. Natakiwa kulipa shilingi ngapi? So bei ya program ya Online Profits University Mastermind ni shilingi milioni 2.5 kwa mwaka mzima. Na kama unavyoona jinsi tulivyowasaidia wanafunzi na faida ambayo unaweza kupata, hata hiyo milioni 2.5 sio hela nyingi. It's fair kukuchaji hivyo kama tunakusaidia kujenga biashara ya milioni 2, 3, 5 au zaidi kila mwezi, kulipa milioni 2.5 kwa mwaka is not much. Lakini still I understand, inawezekana kama wewe ndo kwanza unaanza, huwezi ukawa na milioni 2.5 zimekaa kiurahisi kuweza kulipia program kama hii. Kwa hivyo nitakufanyia ofa kabambe ambayo kama kweli uko serious katika kujenga biashara, hutakiwi kushindwa kuchukua hatua sasa hivi kabla ya dakika kugonga sifuri. Kwa hivyo badala ya kulipa milioni 2.5, sitokwambia ulipe hata shilingi milioni 1.5, na wala sitokwambia ulipe hata shilingi 750,000. Kwa hivyo unaweza ukajinyakulia ofa ya program ya Online Profits Mastermind leo hii kwa ofa ya shilingi 500,000 tu. That is a crazy crazy offer. Badala ya kulipa milioni 2.5, unaweza ukawahi ofa leo kwa shilingi 500,000. Na unaweza kufanya hivyo kwa kubofya kitufe kiliokuwepo chini ya hii video. Na ukifanya malipo hayo tutakuzawadia yafuatayo: vitabu hivi, jinsi ya kusuka ofa ya kufa mtu, nakala ya kuweza kufanya mauzo katika simu. Nitakuzawadia kitabu changu kinachoitwa jinsi ya kuandika matangazo yenye kunasa wateja. Tutakupatia na bonus za kozi zifuatazo: siri ya ujasiri ambayo itakufundisha jinsi ya kuwa jasiri na kujenga biashara ya kufa mtu, kozi ya AI Magic, jinsi ya kutumia artificial intelligence. Hii ni teknolojia mpya ya kuweza kurahisisha ufanisi wa kazi yako, na vile vile utakuwa unapatiwa bonus za live za wiki, na hizi lives I'm telling you kuna mambo makubwa makubwa. Kwa mfano hapa kuna live ambayo utajifunza jinsi ya kujenga nidhamu ya kufa mtu. Huyu ni mwanafunzi wetu Janet, atashare na wewe jinsi alivyoweza kujenga biashara ambayo imemuingizia zaidi ya milioni 30 kwa mwezi. Mwezi uliopita tumemsaidia kuingiza milioni 55. Hapa Coach Munib atashare na wewe jinsi ya kuuza bidhaa za bei ya juu. Yeye anauza bidhaa za zaidi ya milioni 1, njia tatu za kukuza biashara yako, na live zipo nyingi na kila wiki huwa tunaongeza live mpya. So kama upo serious, bofya kitufe kilikuwepo chini ya hii video.
Baada ya kufanya hivyo, utaletwa hapa, ikisha utabofya
Kitufe kilichoandikwa jiunge sasa, na baada ya kufanya hivyo utaletwa hapa katika hii form, utajaza vielelezo vyako hapa, ikisha utachagua mfumo wa malipo, utalipa, ikisha utabofya tuma oda. Baada ya kufanya hivyo, tutahakiki malipo yako na ndani ya masaa 24 utasajiliwa na utakuwa tayari kuingia darasani. Tutaonana darasani. Mimi ni Dr. Said Said, talk to you soon. Peace.